Mti kuna aliyemweka, aliyemweka akiamua kumshusha atashuka bila chochote. Watanzania tumeazimia sasa kwenda kinyume na Diamond, kama mbwai na iwe mbwai. Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na kile kilichotokea, kaka yetu na rafiki yetu Diamond amekuwa akiturudisha nyuma sana kwenye harakati za kupigania nchi yetu. Alipotekwa Roma Mkatoliki, tunasema bring back Roma Mkatoliki. Yeye alikuja na wimbo wake anasema bora nikae kimya. Akakaa kimya wakati mwenzake ametekwa, hajulikani aliko. Alipoenda kugombea kule kwenye ile challenge waliokuwa wanakutana na Burna Boy. Burna Boy, eh? Hizi sio tenzi za rohoni. Wakataka kukutana na Burna Boy kule, Tanzania haikuwa nyuma yake, hakujifunza Diamond. Leo katika harakati za kuhujumu mkutano wetu amechukuliwa, ameandaliwa hapo kongamano la uimbaji, anaperformu, anawasha hapo, eti watu waende bure. Wanamwanza wakasema sisi sio wajinga, tunaipenda nchi yetu, mziki tunaupenda na Tanzania tunaipenda. Wangapi wanasema tuanze kususia nyumba za Diamond? Wangapi wanasema tuanze kumpotezea Diamond? Wangapi wanasema tuachane na Diamond? Diamond, ujue kwamba mbuzi akiwa juu ya mti kuna aliyemweka. Aliyemweka akiamua kumshusha atashuka bila chochote. Watanzania tumeazimia sasa kwenda kinyume na Diamond, kama mbwai na iwe mbwai. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomaliza hotuba yangu bila viongozi hawa wa BAVICHA wamefanya kazi kubwa sana. Wengi wao hawana ajira, lakini wameleta Costa, wameleta watu wao hapa. Nawapongeza sana. Lakini kwa namna ya pekee sana nimpe pole mwenyekiti wetu wa Njombe, alifiwa na mamake mzazi katika harakati za kuja hapa. Kwa niaba ya BAVICHA tunakupa pole. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipotambua mchango wa Necto Kitiga, maana ni mmoja kati ya mikoa inayotoka mbali, lakini ameleta watu wengi sana wa Iringa. Iringa hongereni sana Necto Kitiga, hongera sana kwa kazi kubwa ulioifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze pia kanda ya Magharibi. Kanda ya Magharibi tunauona uhai sasa baada ya operation Plus 255 kuleta watu wengi kiasi hicho kuliko Simiyu na Shinyanga. Huu ni muujiza kwa kweli, nawapongeza sana. Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nihitimishe kwa kusema kwamba siasa ndio inayoamua tuweje, na hivyo ulivyo ni kwa sababu ya siasa. Kama umelizika, endelea kuweka mifuko mfukoni. Kama hujalizika, ijue nguvu yako na itumie, tupambane na hawa waliotufikisha hapa tulipo. Nimalize kwa kuwakaribisha sana The Breeze. Tukutane wapi? Tukutane The Breeze. Tukutane The Breeze. Tugonge cheers, tufurahi. Leo Mheshimiwa Mbowe hatutamwita mheshimiwa wala tutamwita mwenyekiti, tutamwita brother free, au sio? La Mheshimiwa Lissu sasa kuliita kimapozi ndio inakuwa tabu kidogo. Ukienda huku Tundu, ukienda huku Lissu, kulikatisha alikubali. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana uweze kuzungumza na watu wa Mwanza. Karibu sana uzungumze na Watanzania.
Ya 2024, ya 2025, lakini tuitazame Tanzania ya mbele mpaka miaka 50 ijayo. Karibu sana mwenyekiti wa BAVICHA.
Makamanda Peoples Awinge. Ni nadra sana mimi kutoa hotuba niliyoiandika mwenyewe. Lakini kwa ajili ya unyeti na umuhimu wa leo nimejipinda hivyo nitasoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, na itifaki yote nimeiheshimu. Kwa sababu ya muda sintotaja kila mmoja, ninaomba mnielewe hilo. Aidha, nikukaribishe mwenyekiti wa chama taifa na kukaribisha tena Mwanza. Na kukaribisha tena Mwanza. Na kukaribisha tena Mwanza. Kwa nini nimetumia neno tena?
Mwenyekiti amerejea Mwanza tena kwenye shughuli ya vijana baada ya shughuli ya vijana ya mwisho yeye kuwa Mwanza kuishia gerezani kwa kesi ya ugaidi na miezi 8. Pole mzee Mbowe, tulikuchonganisha na watawala. Pole sana na hongera sana. Aidha, nianze kwa kutambua pia uwepo wa bunge la wananchi. Kwa interest ya muda kwa kweli na mambo mengine, pengine spika wetu hajazungumza, mama yangu Susan Lyimo na wabunge wenzako, na mimi ni mbunge mwenzenu, natambua uwepo wenu. Basi msimame tu walau tupunge mkono, watu waweze kuwaona kwamba tuko pamoja. Asante sana. Leo tarehe 12 ya mwezi wa 8, dunia inaadhimisha siku ya vijana duniani. Kihistoria, siku hii ilianzishwa mwaka 1999 na kusherehekewa kwa mara ya kwanza mwaka 2020. Kwetu sisi BAVICHA, hii ni maadhimisho ya tatu ya siku ya vijana duniani. Ya kwanza tuliadhimisha mkoani Mwanza, tukazindua sera ya vijana ya taifa. Mwaka 2021 hatukuadhimisha siku ya vijana duniani kwa sababu tulikuwa katikati ya misukosuko ya mheshimiwa mwenyekiti wetu kupewa kesi ya ugaidi. Baadaye tulielekea Shinyanga, nako tulifunika vile vile mwaka 2022. Kwetu hii ni siku ya tatu kati ya siku za vijana za kimataifa kuadhimisha, lakini ni siku ya kwanza kuadhimisha nje, tena katikati ya presha kubwa, huku wale wasanii wanaotumika na watawala wakilipwa na kupelekwa katika viwanja eti ili tukose watu. Bahati mbaya kwao, nzuri kwetu ni kwamba Watanzania wanaipenda nchi yao kuliko kitu chochote. Hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninatambua kuwa kauli mbiu ya mwaka huu ni ujuzi wa kijani kwa vijana kuelekea ulimwengu endelevu, yani Green Skills for Youth Towards a Sustainable World. Kauli mbiu hii inalenga kuhakikisha kuwa vijana kote duniani wanapaswa kuwa na ujuzi utakaowasaidia hasa kiuchumi, huku wakitambua kuwa wana jukumu kubwa la kuilinda dunia yetu, maana ndiyo mahala pekee tulipopewa kuishi na Mungu pamoja na viumbe wengine. Tuna jukumu la kuilinda dunia yetu. Pamoja na kauli mbiu hii, kulingana na mazingira ya sasa ya taifa letu la Tanzania, vijana wataweza kuibadili nchi yetu kwa kutumia nguvu ya umma. Na kwa kuwa vijana ni zaidi ya 50% katika nchi yetu, tuna nguvu kubwa sana ya kufanya maamuzi yanayoweza kuibadilisha Tanzania. Tunatambua kuwa ujana ndio umri ambapo mtu anakuwa na nguvu kuliko umri wowote katika maisha yake. Ujana ndio umri ambao kijana anakuwa ana ubunifu mkubwa, creativity, kuliko wakati mwingine wowote katika historia ya maisha yake. Na tunatambua kuwa ujana ndio kipindi ambacho mtu anakuwa na matamanio makubwa kuliko wakati mwingine wowote katika maisha yake. Umri wa Mheshimiwa Mbowe na Lissu, kuna mambo ambayo mlikuwa kijana mkiyatamani, sasa hivi mmeyapunguza sana, mmeyapunguza sana kwa ajili ya umri, lakini sisi ni umri ambao tuna matamanio sana. Kwa sababu hizo ni muhimu vijana tukaijua na kuitumia nguvu yetu katika kuleta mabadiliko kwenye nchi yetu. Ndugu zangu, nasimama mbele yenu leo nikiwa na presha kuu mbili. Ya kwanza ni kutambua kwamba pengine hii ikawa siku yetu ya vijana ya mwisho tulio wengi kama viongozi wa BAVICHA kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tulikuwa tukimuona mzee Kigaila tunasema umri umeenda, na yeye anasema sikujaza fomu kuja huku. Ukweli tunakuja uzeeni bila kujaza fomu. Hiyo ndicho ninachoweza kusema kwamba pengine ikawa siku yetu ya mwisho katika uongozi kusherehekea siku ya vijana duniani.